Habari, karibu kwenye presentation fupi ya Biotech Global. Naitwa Sylivia Sylivanus, ni mwanachama wa Biotech Global. Naenda kukuelezea kipengele cha biashara baada ya kuona katika video ya kwanza kipengele cha historia ya kampuni pamoja na bidhaa zilizopo kwenye kampuni. Sikiliza kwa makini kisha wasiliana na aliyekupatia video hii kwa maelezo zaidi. Zipo njia 8 za kuweza kufaidika au kutengeneza kipato na kampuni ya Biotech Global. Faida ya kwanza ni faida ya kuuza rejareja. Utaweza kutengeneza zaidi ya 50,000 kama faida. Pia kuna bonus ya kualika watu, kuna bonus ya jozi, kuna bonus ya kuainisha jozi, kuna bonus ya kupanda kifurushi, kuna bonus ya roll up, kuna bonus ya kununua upya bidhaa. Pia kuna motisha ya cheo. Vipo vyeo mbalimbali katika kampuni na katika kila cheo unapokifikia kampuni hutoa zawadi. Sasa ili uweze kufanya biashara na kampuni ya Biotech kuna mitaji au vifurushi. Kifurushi cha kwanza kinaitwa Bronze, ambapo ni gharama yake ni 91,000, unapata nusu boksi ya Perfect Stem Cell. Kifurushi kingine kinaitwa Silver, ambapo gharama yake ni 169,000, unapata boksi moja la Perfect Stem Cell. Na kifurushi kingine kinaitwa Gold, ambapo gharama yake ni 845,000 na unapata boksi 5 za Perfect Stem Cell. Na kifurushi cha mwisho kinaitwa Platinum, ambapo gharama yake ni 3,380,000 na unapata boksi 20 za Perfect Stem Cell. Kunao partners ambao ni benki ya Equity pamoja na mtandao wa Vodacom. Hapa ndo malipo yanakopitia. Na tunao partner mwingine ambao ni DHL ambaye yeye anaweza kusafirisha bidhaa kumfikia mteja. Sasa kama ukiamua kuanza na kifurushi cha silver ambayo gharama yake ni 169,000, sasa ipo bonus ambayo unaweza ukapata. Bonus ya kualika watu ambayo ni 35%. Ukimwalika mtu mmoja akaanza na 169,000, kampuni inakupa bonus ya kualika watu ambao ni 50,000. Na ukimwalika mtu mwingine wa pili naye akaanza kwa 169,000, basi kampuni inakuongezea 50,000. Na ikitokea ukampata mtu mwingine wa tatu naye akapenda akaanza kwa 169,000, kampuni itakupatia pia 50,000. Lakini huyo mtu itabidi umsaidie mtu wako wa chini ambaye bado hajapata watu wawili. Kwa hiyo ni biashara ambayo mnafanya kwa kushirikiana pamoja na timu yako ili wote mfanikiwe kwa pamoja. Bonus nyingine sasa ni bonus ya jozi ambayo ni 15%. Pakishakuwa na mtu kushoto na mtu mwingine kulia, basi kampuni inakuongezea bonus ya 21,000. Kwa hiyo ukianza na kifurushi cha silver na ukaalika watu wawili, saa hiyo hiyo haisubiri mwisho wa mwezi, kampuni inakupatia kwenye akaunti yako shilingi 123,760. Na bonus ya juzi kwa kiwango cha juu kwa siku, kampuni inaweza kukulipa 364,000, na kwa mwezi unaweza kukulipa kiwango cha juu cha jozi ambazo zitatengenezwa katika huo mwezi ambacho ni 10,920,000. Bonasi nyingine kwa huyu mtu kama ukianza na kifurushi cha silver ni bonasi ya kuainisha jozi ambayo ni 9%. Wale watu ambao wanaingia kwenye biashara yako wakitengeneza jozi, kila jozi wewe unakuwa na uwezo wa kupata hadi 9%. Sasa kama ukiamua kuanza na kifurushi cha godi ambacho thamani yake ni 845,000, bonus ya kualika watu inakuwa ni 35%. Sasa ukimwalika rafiki yako naye akaanza kwa 845,000, kampuni inakupa bonus ya 251,000.
Na ukimwalika tena mtu wa pili naye akaanza kwa 845,000, kampuni inakuongezea bonus ya 251,000. Na ikitokea ukampata rafiki yako mwingine naye akapenda, basi itabidi kumsaidia rafiki yako wa chini ambaye bado hajapata watu wawili, lakini wewe ndo utakayepata bonus ya 251,000. Sasa bonus ya kutengeneza jozi inatokana baada ya kuwepo na mtu mmoja kulia na mtu mwingine kushoto, basi wanakuwa wametengeneza jozi, basi kampuni inakuongezea bonasi ya 107,640. Sasa ukianza na kifurushi cha gold na kwa umewashirikisha watu wawili, saa hiyo hiyo SB mwisho wa mwezi kampuni inaweza kukulipa 609,960. Na bonasi ya jozi kwa kiwango cha juu kampuni inaweza kukulipa kwa siku 1,820,000, na kwa mwezi inaweza ikakulipa shilingi 54,600,000. Hapa angalia biashara kwa jicho la tofauti. Ni biashara gani ambayo unaweza ukaanza kwa 800,000 na saa hiyo hiyo ikafikia faida ya kukulipa milioni kwa siku, au hata kwa mwezi ukapata milioni 5? Ni biashara gani? Ni kampuni ya Biotech Global kutumia mfumo wa kutoa taarifa na mtu akalipwa na mkafanya kwa kushirikiana. Ndio maana inakuwa rahisi zaidi kutengeneza faida kubwa huku umeanza na mtaji mdogo kabisa. Kipato kingine kwa huyu mtu ambaye ameamua kuanza na gold, anakuwa na uwezo wa kupata 12% ya bonus ya kuainisha jozi. Tuone sasa kama ukifanya maamuzi makubwa, tunasema huyu mtu ana ndoto kubwa zaidi. Akianza na kifurushi cha platinum ambacho thamani yake ni 3,380,000, na ukamwalika rafiki yako naye akaanza kwa 3,380,000, kampuni inakupa bonasi ya 1,149,000. Ukimwalika tena wa pili vile vile naye akawa ameanza kwa 3,380,000, kampuni inakupatia 1,149,000. Na ikitokea ukampata mtu wa tatu, basi itabidi kumsaidia mtu wa chini ambaye bado hajapata watu wawili. Kwa hiyo ni biashara ambayo mnafanya kwa kushirikiana, lakini wewe ndo utakayepata hiyo bonasi ya 1,149,000. Sasa bonasi ya jozi inakuwa ni 15%, ambapo akishakuwepo mtu kushoto na mtu mwingine kulia, basi inakuwa ni jozi, kampuni na kuongezea bonasi ya 430,950. Hivyo utajikuta jumla unakuwa na uwezo wa kutengeneza 2,729,350, huku umeanza na mtaji wa 300,000 saa hiyo hiyo, alafu saa hiyo unatengeneza faida ya zaidi ya milioni 2. Ni biashara ya Biotech pekee. Kwa hiyo kwa kitu kizuri zaidi kwa mtu ambaye ameanza na platinum mwenyewe malipo yake kwa siku hayana kikomo, vile vile na malipo ya jozi kwa mwezi hayana kikomo. Na pia bonus ya kuainisha jozi inakuwa ni 15% zaidi ya yule aliyeanza na gold au silver. Na kitu kingine kizuri zaidi cha upendeleo ambacho amependelewa huyu platinum, kila gold au silver akimsajili platinum chini ya timu yake, basi anapata 35%, alafu 5% inamruka inaenda kwa platinum. Sasa habari nzuri ni kwamba unaweza ukapandisha kifurushi chako ndani ya siku 90 kwa kutoa ile gharama ya mwanzoni, ile kiasi kinachobakia ndio unachoongezea peke yake. Sasa kuna malipo pia ya kununua upya bidhaa. Kwa hiyo mnavyonunua upya bidhaa wewe pamoja na timu yako kuna 50%. Sasa basi, ndugu Mtanzania, usisubiri, anza biashara leo. Mafanikio yanahitaji kasi. Muulize aliyekupatia video hii ninaanzaje, na uanze biashara mara moja. Tufanikiwe pamoja, tushirikiane kwa pamoja. Karibu.